Hello everyone, I hope you've had an amazing weekend. Today I'm very excited. I'm going to be spending the day with none other than Stephen Otieno Adera, aka Dragon Motor Testing, aka Stevo Simple Boy. I'm here at Kasarani, somewhere around Kasarani Maternity, and I will be meeting him right here. We'll be taking a walk, we'll be having conversations, we will have lunch, we will have a drink, and lots of laughter. So join me on the Netwalking TV this morning. Karibu.
Ngoma tena.
Sijui, acha niangalie. Unajua walikuwa wananikata mimi iko.
We Dragon Motor Testing. Leo unanitolea moto.
Aha. Moto leo, leo tutachomeka leo.
Leo lazima unitolee moto manze. Uko aje?
Niko fresh barida.
Uko fresh barida?
Eh.
Unaendelea na uko fresh manze.
Unaona hata kitambi nakuja.
Na una kitabu ndio inakuja. Mimi hizo ndo madhara za kupata bibi.
Eh.
Hii ni nini hii Steve, Simple Boy Foundation?
Simple Boy Foundation ni foundation nakuja na niko na agenda ya kufungua foundation.
Oh, uko na agenda. So umeanza na t-shirts kwanza kabla ya foundation yenyewe.
Yeah.
Okay. What will the foundation be about?
For ni kusaidia mayatima, wajane na wale wasiojiweza.
Aha. Aha. Okay. Ni nini nakufanya roho yako itake kusaidia watu kama hao? Mbona usiseme unataka kusaidia wanasiasa? Mbona wanasiasa wapate kura? Mbona unafikiria mayatima, wajane? Why that angle?
Unajua, ngoja nikwambie, unaweza kuwa leo umepata chakula, lakini kuna mwenzako pale wiki moja hajakuja.
Ni kweli. Ni kweli, eh.
Unaona? So the best thing mimi ninafanya kwamba ni kuwasaidia kile kidogo niko nacho na nawasaidia.
Okay. Oh. Na hii kusaidia, because of course hiyo usaidizi ukiongea kuhusu chakula, labda malazi, lazima ina involve hela. So does it mean ya kwamba mziki yako sasa inatengeneza pesa ya kutosha, unaweza fanya hiyo kivyako, ama itakuwa ni usaidizi kutoka kwa
Yeah, of course. Okay, kimuziki bado haitoshi. Muziki inaweza tu kwa mahitaji ya nyumba, yaani maintenance ya kila siku. Lakini sasa hiyo foundation sasa inahitaji ma sponsors ambao wanajitolea tu hapo.
Aha. Oh, so utatu approach. Unajua sisi ndio masponsor Nairobi. Sawa, twende tukitembea. Karibu sana kwa hii show yetu. Nimefurahi sana kukutana na wewe. Nilikuomba tu mwito last week na umeukubali. Chunga usikanyange umbwa atakuuma. Na
Unajua kitu ambayo inatupoza sisi wasanii, hatupendi kushirikiana. Unaona?
Kweli kweli.
Kwa mfano kama Steve, kama mimi nimetoa ngoma, unapata msanii mwingine hawezi share. Juu anafeel kwamba kuna nitamshinda.
Yeah.
Unaona? Na si mimi siko hapa kwa competition. Mimi niko hapa kwa kujenga jamii.
Kabisa. Kweli. Na wanasemanga kama uko na mshumaa na uwashe mshumaa ya mwenzako, haimaanishi ya kwamba yako itazima.
Yeah.
Zitakuwa tu mshumaa mbili zinawaka, ambayo inaleta, it even brings more brightness.
Inawaka. Yeah.
So Steve, tell me about your growing up. I know that you grew up in Oyugis.
Oyugis. Okay, nimegrow up pale Oyugis. Although sikusoma sana.
Ulisoma mpaka class?
Oyugis niliachia class 7, shule ya msingi inaitwa Kasimba Primary.
Okay. Kasimba Primary.
Nikatoka hapo nikakuja Kibera. Nikafanya class 8.
Okay. So growing up kule nyumbani, mko watoto wangapi? Wazazi wako je wako? Nipatie taswira ya kule nyumbani Oyugis. How was your growing up?
Vile nilikuwa na grow, nilikuwa na talent. Although
Wachana na talent kwanza. Omera, one, Otieno, Terimos.
okay, una Google.
So I want to know, like, your, tuseme your family, like nyinyi ni watoto wangapi nyumbani? Je, wazazi wako?
Fortunately, mzazi wangu alikufa moja, babangu. Sasa nimebaki na mama.
Mama yuko. Na watoto mko wangapi?
Na tuko watoto 8.
Watoto 8 kutoka kwa mama mmoja? Oh.
Yeah.
Basi blogs zinakudanganyilia. Waambie wako refu wasemanga nyinyi ni watoto wawili.
Although hao wengine hawapendi kuonekana.
Ah, wanapenda kukaa chini ya maji. Okay.
Yeah.
So at what point did you realize that uko na hii talent ama ulikuwa nayo kutoka utotoni?
Kitambo nikiwa kule Oyugis Kasimba, shule ya msingi ya Kasimba, alikuwa anapenda kuperform sana ngoma za kina Jua Kali ndio nini pale.
Oh.
Unaona? Sasa siku moja nikasema mimi siimbi ngoma za watu, wacha nijaribu kutunga ngoma yangu moja. Na ngoma yangu moja ambayo ilifanya mpaka nikafika karibu, karibu, karibu nipige national. Ilikuwa ni Balanja.
Oh, Balanja. Okay. Unaweza kuimba kidogo?
Yeah.
Hebu imbia, imbia kamera.
Balanja, balanja, balanja linatumaliza sisi, balanja, balanja, balanja linatumaliza sisi, balanja, balanja, balanja linatumaliza sisi, balanja limetuteka, watu hawawezi tena kucheka, Wakenya kweli twateseka, watoto wanalala bila chakula, bei imepanda hasa ya vyakula, sasa imekuwa tabu kukula, serikali imeshindwa kutupa mahindi, watu wachomeka kwa duka la Wahindi, Wakenya mbona tusiwe washindi?
Sisi Balanja, Balanja,
Wilaya nyingi mvua haijanyesha, serikali sasa pesa wanakopesha, na masikini je, nani atawawezesha? Wakenya wengi sasa wanaumia, mifuko wa unga moja ni 100, watu wengi waweza kujisimamia. Balanja, tuachie hapo.
Balanja. Hiyo wimbo hata ni it is a present day song because hizo ndio vitu tunapitia.
But
It's a present day song.
hiyo song although ni ya kitambo, but nitarekodi Wakenya wasikie.
Wakenya wasikie because hizo ndio vitu tunalalamikia hata saa hii. So hebu nikuulize hiyo time sasa, we uko shule unaimba, wazazi wako wanakupiga tu viboko vizuri wakikwambia, "Eh, mtoto wewe wachana na mambo ya usanii"?
Nikwambia nilipigwa vita. Watu wakasema viti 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 viti.
Ni aje? Wacha. Ndo huu mimi leo. Haina noma. Sawa.
Sasa tamgotea. Sasa wazazi wakutaka nikuwe msanii.
Of course.
Jua maneno mengi imesema kuhusu na wasanii.
Especially your time.
Mara wasema wasanii ni malaya, wasanii hawapendani.
Haki si. No. We are not hoes. Sisi
Ati kuwa msanii kama ni msanii wa kiume. Mambo. Kama ni msanii wa kiume huwezi kaa na msichana mmoja. Unatangatanga. Unaona? Na kama ni msanii wa kike hakuna ndoa. Na mimi naona okay, inategemea na msanii.
Ni kweli kuna wasanii wengi sana wameoa na kuolewa.
Kuna wale wasanii wanapenda raha. Ile kama ndio kuna wale wasanii wameamua.
Na kuna hata watu wako kwa ndoa na bado wanapenda raha.
Unaona? So inategemea na msanii.
Ni kweli.
Yeah.
So wazazi wako wako wanataka history ya usanii.
Yeah.
Ehe.
Ulikuwa that time mimi okay, kwa shule nilikuwa slolana.
Okay.
Sikuwa nashika vitu haraka. So akasema nikipata kazi ingine nifanye kuliko usanii. Unaona? Lakini mi nilikuwa nimesisitiza
Roho yako ilikuwa hapo kwa usanii.
kani wapole mambo itakuwa mzuri.
Ehe.
Hapo ndo mamangu akanipatia redio moja.
Ah.
Redio. So wakati ule nilikuwa napenda kusikiza mambo mseto sana.
Ah, Willy Tuva.
William Tuva, sana sana ikifika Tuesday, Hip Hop Tuesday, ilikuwa napenda kusikiza sana.
Ehe. Okay. Hiyo saa hiyo bado uko Oyugis.
Niko Oyugis. Sasa mwenye msanii mwenye nilikuwa napenda kumsikiza sana, ambaye nilikuwa anazingatia jamii sana ni Professor J. Sasa nikasema huyu msanii nataka nifuate nyayo yake.
Ah. Ehe.
Sasa hapo nikatoka Oyugis nikakuja Kibera.
Ehe. Okay. Nini ilikufanya utoke Oyugis kukuja Kibera?
Pale unajua pale ni obvious, Ujaluoni pale ni Ohangla.
Ehe, sana sana eh.
Watu wa Jazezi.
Eh.
Mama fiti fiti.
Watu.
Wewe si hata utafute kiti ya siasa basi.
Ah, sasa hapana. Sasa lala. Although naweza lakini sitaki.
So ilikuwa sasa kule Ocha ni ile mziki tu.
Ohangla. So mimi nilikuwa nataka nilete kitu tofauti pale, lakini so far pale wingi lilikuwa na mafans.
Okay. Ah, wanakupenda.
Mafans walikuwa
So ukitoka Oyugis, ulitoka Oyugis ukiwa class 7. So ilifika ulikuja ukikuja Kibra ulikuwa unakam kwa nani? Ulikuwa na relatives huku?
At that time kabla babangu afariki alikuwa anaishi Kibera.
Ah. So ulikuwa unaenda kuishi na yeye.
So although kazi hakuna nini, yeye sasa namtegemea. Unaona? Sasa mimi
Na hiyo ilikuwaje hiyo kuishi na yeye na yeye unamtegemea?
ilikuwa ni ngumu. Unaona, ilikuwa ni ngumu. So mimi wakati ameenda kazi, mimi naimbia mama mboga, mtu wa mandazi, nachukua 10 bob, 5 bob, 50 bob na collect tupate hata ya kukula.
Upate tu kadogo kakukula. Ehe.
Although pia ilikuwa changamoto, watu wasema Steve ni mwenda wazimu. Steve huyu hawezi. Na Kibera pale kuna majina kama tatu zikitajwa watu wanaenda.
Ehe.
Watu wakisikia mtu msemaji akiweka sio anaenda show.
Ehe. Hi.
Pale kulikuwa na Octopizzo.
Aha.
Kuna jamaa mwingine alikuwa anaitwa Virusi. Na mwingine alikuwa anaitwa Motoveri.
Aha.
Mimi nakwambia hizo majina zikitajwa
Au sasa ndio walikuwa wasanii huko Kibra sasa hiyo.
wale wa kusema.
Ehe. Ehe.
Unaona?
Eh.
Sasa mi naimbia mama mboga, naimbia naambia kila mtu.
Eh. Eh.
Pole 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 nikaanza kujaza mafans hapa na pale na pale.
Ehe. Eh. Poa sasa.
So
Ah.
kuna group fulani inaitwa Made in Kibera. Made in Kibera wakasema huyu jamaa ako na talent.
Ehe.
Wacha tumchukue. Si kama unamjua yule mwenye alikuwa Churchill kitambo.
Eh.
Oyo, unamjua Oyo?
Najua Oyo vizuri sana. Najua Oyo. Alikuwa huko? Ehe.
Oyo ndo aligundua huyu jamaa ako na potential, Steve ako na potential ya kufika mbali.
Ah. Eh. Ndiye akakuchukua.
Akanilea.
So alikulea kivipi? Alikulipia studio ama ulezi wake ulikuwa wa aina gani?
Wakati huo kwa na studio, but alikuwa na plan ya kufungua studio.
Okay.
So mi naenda hall kufanya mazoezi nini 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 pale pale. Lunch ikifika pale kuna mama fulani alikuwa pia alikuwa ananipatia breakfast, lunch, supper, anaitwa Mama Drisa. Alikuwa na make sure hata simlipi. Saa zingine Oyo anamlipa, saa zingine amlipi.
But anahakikisha umekula. Eh.
Alipendezwa na message yangu.
Na hiyo time bado unaishi na baba yako?
Hiyo time baba naye sasa akisema kuna mada alifika akasema ana retire. Sasa ameniachia nyumba mimi nilipe.
Ah.
Sasa nikaona hapa ni noma.
Aha.
Kwa hakuna kulipa nyumba, wacha nitoke.
Aha. Eh.
So after baba kuna nyumbani kuna rafiki yangu fulani although pia amefariki, alikuwa anaitwa Kuku Mgeni. So hapo ndo mimi na ndugu yake tuka form group inaitwa Wisdom Boys.
Aha. So ukianza kabisa ilikuwa mlikuwa kwa group. Ehe.
So kwa hii group mi peke yangu ndio walikuwa napenda.
Ah. Ehe.
Although pia walikuwa wakali, lakini watu wasema Stevo.
Steve ndo mwenyewe. Eh.
Unaona?
So hiyo jina Stevo Simple Boy ilitokea hapo? Eh.
Stevo ni imekuja Steven.
Jina yako of course Steven. Uh-huh.
So simple boy ni vile mimi napenda simple, sipendi
Upendi mambo complicated.
yani napenda kuongea na watu.
Ehe.
Napenda yani napenda kusaidia watu.
Eh.
Kama niko na mia, mimi siwezi lala, siwezi kula.
Siwezi kubali mwenzako alale njaa.
Mimi nilale njaa lakini mwenzangu akule.
Eh. So breakthrough yako ya kwanza ilikuwa gani? The first breakthrough yenye ulikuwa nayo kwa mziki ama ile wimbo ulirecord ukaona imepenya ni gani?
Actually, wacha nikwambie, watu wajui story ya mihadarati vizuri. Vijana tuache mihadarati.
Vijana mwache mihadarati. Eh.
So mihadarati ilikuwa imerekodiwa 2 years back. Na ikakuja kuhit 2019.
Oh, before tuanze kuisikia. Oh. Ehe. So ulirekodi ukaiweka kando ama ni nini li happen?
Tulifanya video, tulifanya, unajua target yangu ilikuwa na target na kada.
With the song, eh?
So 2 years back ngoma imekaa, tukatumia Chipukizi email lakini hakujibu.
Okay.
Unaona? So mimi nafanya mjengo na naendelea na kazi yangu. So kuna jamaa fulani anaitwa Asamboy. Asamboy akasema Chipukizi ananiita Ebru TV. So Ebru TV unajua tuling'ang'ana tunaenda Ebru TV na mguu.
Ah. Eh. Kutoka Kibra.
Tukaribia mpaka ilikuwa Lavington na miguu.
Ehe.
Sasa mimi tumefika Ebru TV. Chipukizi akatangaza kuna watu kuna talent.
Eh.
Asabui ni mchekechazi, Steve ni msanii.
Eh. Eh.
Nikaitwa pale mbele ni perform.
Ehe.
Sasa nikasema tu vijana tuache mihadarati.
Mihadarati.
Nasema tuache mihadarati.
Nasema tuache mihadarati.
Mnakwambia tumetoka Ebru TV.
Eh.
Mimi nimekuja
Umefanya interview tu kawaida, umemaliza, we unaenda zako. Eh.
kasema mimi nikasema Mungu kama umepanga hii ngoma itafikia wananchi, iwafikie.
Iwafikie. Ehe.
Haya, mimi si tumefika mtaa
Eh.
jioni, nasikia mtandao kumewaka.
Ehe. Ala.
Mtandao kumewaka.
Eh.
Mihadarati all over.
Oh my goodness. Eh.
So wakati ngoma ili trend, pia kuna msanii mkubwa kule Tanzania alitamani tufanye remix.
Eh. Eh.
Rayvanny.
Ehe.
Rayvanny alitamani tufanye remix lakini haikufua dafu.
Yes.
Sasa mimi nang'ang'ana huko na huko na huko na huko natoa hit.
Eh.
Mihadarati, Aliftuaya, uhalifu, tuheshimu ndoa.
Yes.
Na naona although wa Kenya bado wanapingana kidogo, wengine wanakubali, wengine bado na kasema ni sawa, tuache tuende nalo.
Wanakataa. Eh. Mi ni mmoja wale walikubali. From day one. Ehe.
Tuende nalo.
Eh.
And ikakuja tukaendelea, nikakuja kutoa Inauma but itabidi zoe.
Yes.
So kwa Inauma but itabidi zoe, Harmonize kumbe alikuwa Kenya. Harmonize alikuwa Kenya.
Yes.
Alikuwa pale kwa Mama Mseto. Akapigia meneja yangu tufanye nini, tufanye remix.
Ehe. So hivyo ndo vile remix kakam.
Hatukufanya remix na Harmonize.
Mbona zako zote ziko zinagonga mwamba mtu wangu?
Sijui ni
Na ni wasanii wakubwa.
management wakasema watapanga.
Ah, okay.
So hiyo kupanga panga, Harmonize akachukua hiyo nini hiyo msemo na katakuja akabadilisha tu kidogo. Akasema inauma ila itabidi uzoee.
Ehe.
Akaweka kwa ngoma yake.
Eh.
Unaona? Nikasema ni sawa tu, God willing chance ikipatikana kuna siku tutafanya collab.
Ehe.
So after hapo kuna vitu vilikuwa nikachana na Made in Kibera, nikakuja kwa manager nyingine inaitwa MB.
Okay. Ehe.
MB tulisukuma nayo. First of all, after breaking of management ya kwanza, nikakuja nikatoa ngoma yangu na Dasa.
Yes.
Ile ni nani? Sio kama unafahamu ni nani.
Aha. Yes. Ehe.
Ni nani ikakuja ikashika.
Ehe.
So after hapo msemo zikakuja zikakuwa kwa wingi.
Ah.
Unaona?
So hebu nikuulize Simple Boy, because by that time sasa umeshaanza kuwa mbigi, watu wanakujua, maybe hela ijaanza kuingia vile inafaa, but watu wameshaanza kukujua.
Yeah.
Wazazi wako walikuwa wanasema nini? I mean wakikuona, wasiushago, familia vile wanakufurahia, wanaona kijana wetu ndio huyo.
Familia.
How was it for you kule ushago? Wazazi walikuwa wanasema nini?
Kwanza familia walikuwa na doubt, wakianza walikuwa na doubt. So the more na grow wakasema enyewe kumbe hii kitu kumbe ilikuwa serious. Sasa hivyo ilikuwa serious. Mimi nilikuwa serious, hamtaka kunielewa. So after hapo, nchini after hiyo meneja ya pili, nikaenda nikakuja na msemo ya niko fresh barida.
Yes.
Hiyo maneno ikashika. Nikasema wacha nitoe ngoma.
So wimbo. So ni nini ukuinspire kufanya hizi wimbo zako? Because mara nyingi nikiona wimbo zako zinakwanga ni stori za kuongea, unaongea kuhusu jamii, vile tunafaa kuishi pamoja, upendo, umaskini vile umekithiri. So ni nini hiyo yenye yo kupatianga hiyo motisha ya kuimba? Where does your inspiration come from?
Unajua, ukiangalia nowadays kenye watu wanapenda sana ni pesa na mahusiano yenye hazidumu. Unapata mtu leo uko na mtu alafu anaona wewe unahangaika huna pesa. Unaona? Anaenda kule mtu mwenye ako na pesa, huyu mtu mwenye ako na pesa anamdanganya,
Anamtesa.
anampachika mimba alafu anamwacha. Alafu sasa anakuja kukumbuka.
Yes.
Unaona? So mi kenye nataka ni watu watende wema, warudi kwa Mungu. Wacheni hizi mambo za raha nini nini, unaona? Although unajua kuna Mungu pia hujaribu mtu.
Ni kweli.
Unaona? Ile leo Mungu anasema leo anakunyima kila kitu. Lakini ipo siku anakureward.
Ni kweli.
Unaona? Lakini binadamu wa sasa hivi wataki kuvumilia.
Hawataki kuvumilia na kungoja. Kuna kazi ya Mungu mali itawapeleka.
Hao wanataka tu vitu za haraka haraka. Unasikia wengine wanaenda Freemason, wengine wako Illuminati.
Wewe hujataka kuingia nini? Hujataka kuingia Illuminati, Illuminati watu wanasema.
Unajua, ni sijui niseme nini. Wacha vile.
Nataka tukae hapa kidogo. Tukae hapa kwa stairs hii kwa fadhali.
Illuminati na Freemason.
Ni Freemason ama Freemason?
Kuna Freemason na Freemason. Unaona? Freemason ndio utapata pesa.
Haya, wanapatiananga pesa huko?
Nasikia kuna pesa wanapatiana.
Oh, unasikia tu. Si ati uko na uhakika.
Sijui, sina hakika.
Ukifanya nini ndio wanakupatia pesa, ndio pia mimi nipatiwe pesa basi.
Sasa labda tujue wakuu wao. Wakuu. Atu ukiingia hapo, kuna zile makafara unafanya. Ukishamaliza hizo makafara unapata pesa.
Kweli?
Na kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu.
Huku kwa Freemason. Hizo ni story tu nani Steve.
Sasa ni story ama ni okay, tu.
Ni story, usiingizwe. Au tu ni society tu wako na a common goal, wanakutana wenyewe. Ni kama chama. Chama si unajua kuna zile chama za tutakuwa tunaenda ushago kuona wazazi, tunapeleka zawadi. Sio ni chama yetu, kama mimi niko kwa chama kama hiyo ya kwenda kutembelea wazazi. Sasa juu tunakuanga hivyo kivyetu, watu watasema tia ile chama unaona hata hawatakangi kuingiza mtu wale watu. So Freemason tu ni hiyo. Umesikia? Hakuna kitu kama hiyo kwa kafara na sijui nini. Si Ambrose Rachier si yuko ndani?
Okay. Hebu
Wewe umeona kama amemaliza nani huko kwao ndiye akaingia.
basi atueleza basi kuna tofauti gani ya Freemason na Illuminati?
Illuminati ndo sijajua kabisa, lakini zote tu I think they're just societies really. They're just societies ambao wameguard vitu zao, zile vitu zao ambazo wanafanya, na mtu hawezi tu kuingia hivi hivi. Na ni kwa kitu ingine yoyote, hata wewe ndio kuwe member wa kanisa, si kuna vitu ambazo lazima ufanye ndio kuwe member. Lakini hakuna kitu kama hiyo. Oh, wanaua mama yao, watoto. So anyway, so now that uko kwa mziki na Wewe trend sana because kuna tu vitu toka kama hiyo Dragon Motor testing, wow, na zinatamba na zina trend na wase wanazifanya mpaka kwa TikTok. Where do you get hizi mamisemo msemo, hizi mafrases, wewe uzitoanga wapi?
Enyewe mimi hata sijui by the way. Mwenyewe sijui. Mimi naweza kaa miaka 2 bila kusema chochote kwa mtandao.
Eh? Eh. Alafu siku moja unaamka unasema kitu ina blow.
Ina blow.
So unasikianga poa sana vitu kama hizo.
So kumaanisha kuna kitu Mungu anataka nionyeshe watu.
Eh, uonyeshe dunia. Aha.
Unaona?
Eh.
Labda tuwezi jua maybe Mungu anataka nikuwe pastor.
Mbona hujakuwa pastor? Juu unaweza kuwa pastor lakini wewe ni mwimbaji. Eh.
Sina pia kuna waimbaji na pia ni mapastors.
Wengi sana eh.
Lakini sasa hebu tauliza Mungu ni nini anataka kunionyesha.
Eh, akuonyeshe purpose yako hapa on earth.
Yeah.
Okay.
Juu mimi nasema kitu na inaenda.
Eh,
Unaona? Yeah.
Na so kimziki, what is one of the things that you have learned, yani kukua vile uko ndani ya mziki? I know that uko na management because hata sisi tukikupigia tulipata management kwanza.
Kuna manager Kenya kweli imeniwe sana ni management.
Ile ulikuwa nayo mbeleni.
Hizo management zote niko zimekuwa nazo haziko dafu juu ubinafsi mingi.
So ulikuwa unaona ni kama kuna kitu na gain. Na ni nini sahii hii management yenye uko nayo inafanya tofauti yenye haiko inafanya?
At least kwa hii management at least kuna vitu kadhaa ukiangalia nyuma sahii kuna mansion, kuna mabrand zimeweza kukuja. Ukiangalia kama kwa mfano kama
Ehe, unga.
Ra Premier tunafanya kazi nao, Bed Palace tunafanya kazi na wao na zingine pia zinakuja.
Eh, zingine pia zinakuja. Okay. Na ni management ndio bado wao kuvalisha zile manguo wao uvaa?
Yeah.
Ama hizo ni zako?
Pale niko na design wangu anaitwa Kanyaro. Na pia kuna pia nataka pia kuongeza design mwingine pia washirikiane kufanya kazi.
Ah, okay. So zile design au ndio kutengenezea?
Unajua Kenya pia inachekesha kwamba wasanii wengi wamevaa hizo manguo lakini ni trend, lakini mimi nikivaa na trend ina trend.
Yes. Eh, una trend kabisa. Eh, na wewe uzifurahia hizo manguo?
So
Zinakaa zingine ni nzito.
kuna zingine nzito, kuna zingine pesi.
Okay. Eh.
So ni sema tu ni Mungu.
So can you say that now kuna pesa unatengeneza kutoka kwa muziki? Je, kuna kitu ambayo inaingia?
Yeah, kuna kidogo kidogo though YouTube nayo hailipi sana.
Usiseme hivyo na tuko hapa kwa YouTube tukitafuta hiyo hiyo hela.
Unajua watu wengi wanaingia YouTube wanadhani kwamba useme wakifanya episode moja 100K inaingia.
Eh, that is not it.
Unaona? Hapa ni mosmos.
Okay. All right.
Alafu pia inaitwa consistency ukiwa unaweka vitu kwa wingi.
Eh, ukiwa consistent.
Pia itakulipa.
Okay.
Instagram nayo ni kutafuta na biashara. TikTok ni pia kutafuta biashara moja mbili tatu.
Okay. All right. Na what is it wakati unapata pesa yako, unapanganga pesa yako aje? Kwa sababu tumeona mara nyingi sana, tunaona wasanii wakubwa tumekuwa tukido well, watu wanatujua, watu wanatufurahia, watu wanatuona kwa vitu tofauti tofauti, then mambo tu inakuja inabadilika, na tena unaona ndo huyo huyu msanii analia akiomba msaada.
Msanii analia.
So mara nyingi sana unaonanga watu wakituambia, "You guys need to invest, wasanii, hamu invest, oh, a lot of stuff." What is it that you're doing that is different so that one day
Sikuje kulia. Jambo la kwanza, plan zangu, apart from usanii pia unajua pia kuna wakati wake, pia kuna wakati usanii itakuja itaisha.
Yes.
So mimi kwanza vile nimekuambia ni foundation inakuja, alafu pia nataka pia niingie kwa filamu sana, kuigiza.
Ah, unataka kuingia kwa filamu.
I hope kama although ni tu mama amebadilika, tungekuwa na wewe wakati ule wa Papa.
Yes, kweli. Ah, ungekuwa kwanza wewe ungekuwa favorite wake by the way. Angekupenda sana.
Lakini all in all, bado tutapanga mi na wewe tukiwa pia na Winya pia tufanye
Okay. Tufanye kitu sawa sawa, hiyo tutapanga. So nataka kuingia pia kwa usanii
filamu usanii pia, okay, ni usanii, si ya kuimba, ya kuigiza.
au kwa filamu lakini ya kuigiza. Okay.
Jambo lingine pia biashara. Kuna biashara pia nimeweka zinakuja. Alafu pia vitu kadhaa vile zinakuja nimepanga. Yeah.
Ni advice gani unaweza patia mtu ambaye ni anataka kuingia kwa ulingo wa mziki sahi? Ni advice gani hiyo yenyewe labda we ukianza kuna mtu alikuambia, lakini sahii unaambianga watu, "Hey, mimi sikufanya hii, lakini ukifanya hii itakusaidia kimziki."
Jambo la kwanza unajua, ukiwa msanii kuna maneno ya wasema penda kusema wale wasanii chipukizi. Asema nishikilie mkono, nifike mbali. Mimi sikushikilia na mtu. Wasanii
Ilikuwa tu ni juhudi zako mwenyewe.
na Mungu pia. Unaona? So ukiwa wewe ni msanii, unaweka pale ngoma kwa YouTube.
Kweli.
Pia pale kwa TikTok unaweka challenge. Ikiwa ngoma inabamba basi watu watakupenda na wataenda na wewe.
Okay. Na sasa Steve, nakumbuka mara ya mwisho hata tukiongea na wewe ulikuwa bikra kabisa. Punde si punde tunaona mwanadada na mimba kabisa.
Of course, hatusemi.
Ama ilikuwa kama ile ya Maria mamake Yesu?
First of all, najua Wakenya walikuwa wananifuatilia sana kwenye mahusiano, wakati ilikuwa ni ule mwingine.
Mwite tu Pretty Vishi, acha kusema. Sorry, okay, sawa.
Jina tutaji.
Scrap that, scrap that, scrap Pretty Vishi.
Jina tujaji.
Ona vile siku hizi anakaa msupa. Ako na kawes kazuri kadogo. Alafu pale nyuma kinyambizi sha. Ah, but I hope umemwambia tu hi, you look good.
Wacha nikwambie kuna kitu moja unafaa ujue.
Niambie please.
Kuna demu wa ndoa na demu si wa ndoa.
Okay.
Unaona?
Uh-huh.
Although huyu mwingine pia tumetoka naye mbali, lakini kenye alikuwa ana aim sana ni umaarufu.
Kweli. Okay.
Si upendo.
Ah, ilikuwa umaarufu. Na huo umaarufu ameupata kabisa.
Lakini unajua, zingatia. Kama una umaarufu sema amepata, lakini hatumii vizuri. Tuseme tu kweli. Kweli tu useme.
Well, siwezi sema haitumii vizuri, manake mi naona maisha yake inaendelea na yuendelea vizuri na watu wamemjua.
Lakini hebu angalia,
Sijaona mahali anatembea uchi ama
tuseme kwa content. Content zake unakubali?
Content za Pretty Vishi. Mi uziwatch, imagine.
Lakini okay, unajua
Juu mi nataka kuwa na hiyo waist kama hiyo yake fire waist.
Fire, saa yeye amezingatia kwenye makalio. Lakini brand
Si hata Vera Sidika yuko kwa makalio na anaendesha magari makubwa makubwa hapa nje.
Tuangalie kwenye brand, tuseme kama tuseme kwa mfano kama Koki nini nini, unaona? Brand wise everything.
I think maybe the difference is just because pale sisi kwa social media sisi wote tuko na vitu tofauti tunataka kurepresent. Kuna mtu yeye anataka tu kuonyesha tu kifua chake na atatrend na hiyo. Kuna yule tu yeye yake tu ni kinyambizi tu kutingisha ana trend. So people wako na different content na sidhani kuna content mbaya ama kuna content nzuri. Kila mtu tu watu wafanye tu vile wanataka. That is, if it, yeah,
So kwangu mimi okay, sasa yeah, unajua ni ile usema kama niko na 100, wewe chukua 50, mimi nibaki na 50, tusaidiane.
it wasn't what you wanted. Yeah. Kweli.
Unaona?
Hapo ni ukweli.
Lakini yeye ameenda hataki kurudi nyuma, unaona?
Yeah. Oh, yake ni yake.
Yake ni yake.
No, but hiyo ni kawaida ya wanawake.
Hakuna. Hai, wewe tuseme.
Hata mimi yangu ni yangu, ya mzee ndio yetu.
Unaona?
Hata huyu bibi uko na yeye sahii, wacha nikwambie, atakula hata chama, atakula chama na yuko na pesa 20,000 na mnakula sukuma na ugali, amenyamaza kwambia hata mimi pia sina.
Sasa nikuulize, mimi nilipe rent, Nipeleke watoto shule na walipe school fees.
Hey. Hey.
Nini alafu wao ufike tena kutoka shilingi.
Hey.
Hakuna.
Si wewe ndio mwanaume umenitoa kwetu.
Hakuna. Hakuna.
So what is the arrangement yako na huyu madam? Ningependa kwanza kujua mlikutanaje, mkutana wapi na huyu mrembo wako, because ni msupu sana. Ni msupu, hata we unajua. Hata we unajua ulifanyiwa favor. So tupigie story, like where did you guys meet?
Kwanza TikTok live.
Wacha, mlikutana TikTok? Alafu nani alikatia mwingine?
Sasa mimi nilikuwa nimepandisha juu. Alikusema tukimaliza nikamDM kwa TikTok nikapatia namba yangu.
Hey, you're smooth.
Sasa
Ulimwambia tu hey babe ama hey girl.
girl.
Yeah.
Shule tuna.
This is Stevo Simple Boy. This is my number. Call me. Hit me up.
So after kushuka kwa live akanipigia nikasema kuna show naenda Kisumu. Tutembee.
Oh, tutembee. Oh, Alulu anasema tutembee. Alulu, mimi sitaki kwenda huku kwa vumbi, turudi hivi. By the time turudi tufike pale juu tutakuwa tumefika. Sasa poa poa. Tuko poa. Tunarudi huku mali chakula iko. Utatupeleka huko kwa msitu. Nataka kupiga picha. Nataka kupiga picha, kama tupige.
Simu yangu haioni lakini nitaenda nayo.
Hivyo hivyo tu. Iko sawa.
Thank you so much.
Karibu, karibu.
Thank you so much.
Alipe foto? Tungekuwa tunalipa.
Haraka haraka. Nataka picha.
Sasa picha, uko poa?
Nimekuwatch papa.
Aki, how are you?
I'm fine.
Nice to meet you.
Mwalimu, si mimi nataka ukuje unifunze.
Thank you.
Ah!
Uko aje?
Mambo.
Kwa kuwa
Hey, Wiri.
Unataka kunipatia M-Pesa?
niliachia shule class 2.
Wow.
I want to honor you.
Leta ule wako.
You want to honor me?
Tupigwe na huyu.
Ah.
Tupigwe na Steve hapa.
It's just something small.
Aya, shika tu.
Asante sana.
And then
Ngoja.
Hey, this one I have to get it right. Manze msichana nitumia tu uka kitu, yani nasikia poa yani. Asante.
karibu.
Asante sana sana sana. Ndio hiyo.
Sawa.
Nishikie hapa. Alafu unanipiga na Wiri. Hebu tupige watatu hivi kwanza.
Iko sawa?
Haya, kutoka kidogo tuache na Steve. Alafu wewe peke yako kuja.
Nitoke? Ah, mi hata niko tu hapa. Eh? Ah, nitakupatia tena.
Haya, Wiri kuja. Kuja hapa.
Sawa.
Kai imeenda wapi?
Ah, wacha wewe.
Oh, iko. Nimepiga. Na wote watatu.
Sawa.
Steve kuja tupigwe moja. Iko poa. Thank you.
Sawa. Hii shule ni shule gani?
Beauty.
Ah, asanti.
Karibu.
Aya.
Ma, usalimia Wiri.
Nitamsalimia. Sawa. Aya.
Ame simu.
Asante mkubwa, nimeshukuru. Berber. Wacha nimalize. Hii ni kazi. Hii ni mboka. Wacha.
Eh,
So mkakutana nini ukamwambia uko na show Kisumu?
eh.
Ehe. Hiyo hiyo siku.
Ilifika tu siku moja.
Ehe.
Siku nikapiga nikitoka Kisumu, nitakupigia.
Ehe. Ni nini ilikuwa track kwa huyu, because unakwanga I mean you meet very many ladies. Ni nini ilikuwa track kwa huyu in particular?
Of course, ngoja kabla ingia kwa, unajua most of the lady wananitaka, lakini ukiangalia
Haya, mademu wengi kutaka?
wengi wao wanataka tu uselebu, si kwa ajili ya kwa ndoa.
Aha. Ati the person you are.
So nikaona huyu kwanza ako na tabia mzuri, ni mtu ambaye anasikiza
Aha. Tabia Yake ulionaje kwa TikTok?
Kwa TikTok siku mjaja alikuwa alinijua kuongea huyu sijui mtu akwaje.
Eh.
Yeah, so after hapo mimi nikamwalika kwa nyumba.
Akakuja kwa nyumba baada ya siku ngapi? Mbili.
Siku mbili.
Hey. Aki basi no wonder sisi hatuna wapenzi. Sisi tunalikwanga kwa manyumba tunakata, nitaanza kwenda. Ndio.
After siku mbili akakuja akafua nguo, akapanga nyumba vizuri.
Hey! Aki jamani, mtu anialike nitafua.
Akafua nguo, akafua.
Ehe.
Kona huyu ni worth material.
Yeah. So wife material ni kufua, bora najua kufua.
Na ku understand.
Na so akafua, akapika, akasafisha nyumba.
Nikasema hii bahati sipotezi.
Eh. Ehe. So ni nini ulimwambia ndiye akaingia mpaka box kabisa?
Oh, unajua wanaume wengi wanadanganya wasichana.
Eh.
Oh, mimi nitakununua gari. Oh, takujengea ghorofa.
Eh.
Yaani maneno hata haziko.
So wewe ulimwambia ukweli wako, ukamwambia
Mimi nikamwambia mimi ni msanii na hustle, napata pesa kidogo, na kama hutaki kuvumilia na hizo pesa kidogo, basi mimi sina haja.
mi ni msanii, mi na hustle.
Kama utanipenda mimi ama kuna mtu kama mtu kuna mtu kuna vile una feel pia ni sawa, mimi uniambie, lakini bora mimi ukitaji usaidizi wangu mimi nitakusaidia.
So, So when was this? Hii ni ilifanyika lini?
Nini ya?
Hii sasa nyinyi kujuana, akakuja kwako this year, last year ilikuwa lini?
Kwa last year.
Oh, ilikuwa last year. Na hiyo hiyo siku ndo ukampatia mimba. Haukungoja. Hiyo hiyo siku amefua, amepika, mimba.
First of all, wakati alikuwa na mimba, ndio mimi sikujua, ajua alikuwa na plan.
Ngoja kwanza, Steve, unapeleka hii story mbio sana. Ulikuwa bikra. So ubikra ulivunjia wapi hapa? Ama huyu ndiye alikuwa wa kwanza?
Kuna wa kwanza. Hapa from letu mnajua kuna mwingine pia alikuwa. Lakini huyo mwingine kuna vile kulienda kusema hatuwezi kaa pamoja.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa huyu pia
So by the time huyu alikuwa na kamu, ulikuwa uko gwiji kwa hiyo sekta. Eh? Unajua kucheza kaa wewe, si ndio?
ni kujaribu.
Ehe.
Ni kujaribu.
Ehe.
So unajua alikuwa pale ustalii shule.
Ah, alikuwa anasomea mambo ya upishi.
Alikuwa Front office.
Front office, okay.
So alikuwa na plan ya kwenda America. Yeah. So kwa bahati mbaya mimba ikakuja.
Na wewe pia mbona hukutumia mpira? Mbona hukutumia raboi unga? Mbona hukutumia raboi?
Unajua
Eh, mambo ilifanyika.
wacha sema tu kweli, hizi mpira za kondomu
Yeah. Ah, hazikutoshi.
ngoja, haziko kwa Biblia. Haijaandikwa tu ati
Can you stop? Just stop. Hata hiyo kitu ulifanya kulala naye kabla ya ndoa, si hiyo siko kwa Biblia, mbona hiyo hukufuata?
Biblia. Okay, unajua wacha nikwambie.
Eh.
Watu sema
Eh.
ukipata mzana hapa kufanya harusi, si ndio?
Eh. Eh.
Lakini harusi haijaandikwa kwa Biblia tu lazima mtu afanye harusi.
Eh.
Unaona? Ndoa ni ukipata mwenye nakuelewa na pia umuelewe, mnaishi kwa uzuri. Unaona? Si ati yo lazima sijui nikuwe niende wapi nini, unaona?
Eh, eh.
Bora wazazi wa msichana wamejua na wazazi wa kijana wamejua, kijana
Wazazi wako pia wamejua.
wanabariki ndoa, hata kupeleka hata kama ni pesa kidogo ama mahari, mnakubaliana.
Eh. Eh. Oh, so wazazi wake wanakujua
Okay, although tumeongea naye kwa simu, hatujapatana one on one.
Oh, lakini huwa mnaongea.
Yeah.
Oh, okay. So you plan on huyu ndio she's the one.
Nikisema yeah.
She's the one. Ehe. Niliona mlifanya mpaka baby shower, ilikuwa baby shower.
Si baba chawa, ni ilikuwa ni gender reveal.
Oh, reveal. Gender reveal.
Yeah.
Ehe. Mka reveal vipi?
Mtoto ni dragon.
Sibuor, Sibuor Mang'ang'a. You must be excited ya kwamba kuna you're getting a son soon.
Ukipata ule demo mwenye amekubali kuzaa, sikilia huyo mtu.
Yeah, sisi sahii hatuzai. Si, tulishamaliza sisi tumefunga. Okay. So in how many months mtoto atakuwa amefika?
Yeah. Next month mtoto anakuja.
Next month. Tunakuombea kila laheri.
So Pampers kama tatu kwako.
Sema diaper. Hiyo Pampers ni brand. So sema diaper. Diaper utapata, mtu wangu, utapata diaper, utapata maziwa. Mtoto akifika tu hivi, we niambie, nitakuletea zawadi kemkem kutoka Netwalking TV.
Yeah.
Na mama yako anasemaje kuhusu huyu mke wako mpya? Amemita Hashimet
Bado ndo tunapanga.
oh, kuenda kumpeleka Oyugis. Oh, that is nice.
Yeah.
I'm happy for you.
No.
Unakata umesettle, unaacha mpaka ushaanza kunona.
Unajua ukipata mke mwema na ule mwenye akupigia kelele, mwenye akupati stress,
Anakutuliza roho.
kila kitu kinaenda salama. Lakini upate ule angang
So umesema ngang kama
angang mara kwa huku mara kwa oh.
nimesema tu previous, nimesema previous. Mimi sijataja jina ya mtu. Angang moro nie kambika to chunya gombe yawa, ngang moro nie pachoka to chunya dware yawa ochot moro nie kambika. Hiyo ni wimbo ya Dr. Kodhialo Kalapapla.
So kupata anganga hawezi vumilia.
Kweli. Kweli. Basi mi nimekufurahia. What are your plans apart from kuanzisha hii foundation? Are you in studio? Is there anything you're recording?
Najua
Any collabos?
najua Wakenya sasa wanasema Steve ameacha muziki.
Oh, ameisha siku hizi, ameenda amepata bibi, ametulia.
Ni mapenzi tu.
Lakini wasanii mnakuanga hivyo, mtu tu anapatanga tu hivi bibi ama bwana, anatulia. Usitulie.
Wacha nikwambie kitu moja Willy. Kuna ndani yangu kuna watu wawili. Kuna Stevo Simple Boy na Steven.
Yes.
Kwa sasa hivi bado Steven ako kwa ndoa. Lakini Simple Boy atakuja very soon.
Ni msanii eh. So uko studio?
Very soon. Kuna ngoma inakuja. Nimeimbia wife.
Ah, really?
But nimeshirikisha msanii fulani.
Ah, hiyo ni poa.
Msanii chipukizi.
Okay. Hey, wewe unakanika hata utachukua utaweka tattoo kabisa ya bibi yako.
Tatu hapana. Tatu
Tattoo umesema iko kwa Biblia.
iko kwa Biblia.
Kwa hivyo sisi wenye tattoo tunaenda nini? Tunaenda jehanamu direct. Na kolabo zozote ambazo labda uko nazo?
Collab zinakuja bado naangalia kuna wale wasanii ambao nimeapproach wasema ni ngoje
Or they will get back. Saa zingine inakuwa hata ni schedule, labda wako na mambo mingi. Okay. So ni nani sana msanii labda Kenya, East Africa mwenye ungependa kufanya kazi na yeye?
Kenya ama Kenya. Okay, mi ni yule kwa Kenya yule msanii mwenye anapenda kuimba ngoma ambao zina hamasisha jamii. Anaweza imba na wao.
Okay.
Kule Tanzania.
Nitajie tu hata mmoja tu. Najua wako wengi lakini labda kuna, wajua kuna yule mmoja mwenye sema, manze siku ile nitafanya collab na huyu msee itakuwa noma. So ni nani huyo? Hi. Ehe.
Kwa hip hop, hip hop labda tupatie OG.
Ah, Khaligraph mwenyewe.
Khaligraph.
Ah, jamaa mkali sana.
Na maybe Nadia na wengine kadhaa mwenye watakubali.
Nadia pia. Okay.
Tanzania labda nifanye na Mfalme,
Okay.
Alikiba na wengine pia huko.
Ehe. Na wengine pia wengi. What is the biggest show you've ever had? Show ile ulifanya kubwa kabisa kwa show zako zote ni gani ile yenyewe yani hauwezi kusahau?
Nakwambia ilikuwa 2019 niliperform Kenyatta University. Ilikuwa mzuka.
Ehe. Ilikuwa mzuka, wanafunzi walibambika mbaya. Ehe.
Yeah.
Ah. Ni ushafanya show labda out of the country?
Bado.
Okay. Ah, zinakuja mingi hapa mbele
Mungu kuwezesha tutafanya.
kabisa. Ah, sawa sawa. So asante sana Stevo. Mi nimebambika sana kutembea Tembea na wewe. So na vile hii show yetu ni easy easy.
Eh, eh.
Unaifurahia? So asanti sana kwa kuona invite yetu kukam kwa hii show yetu.
Mhm.
Kama kawaida nilikuambia sisi tukimaliza tunaendanga kusosi. Ni nini unapenda? What is your favorite food? Unapenda nini?
Mhm. Sasa saa ngapi?
Kuku, samaki. Sahii ni saa 6 na 35 hapo.
Director, sasa saa ngapi? Ah, hii ni saa ya mamkuli. Wacha tuone na sima na kuku.
Unapenda kuku, kuku wa kienyeji?
Eh,
Hata mi napenda sana kuku, ndio chakula changu ninachokipenda sana, alafu inafuatiliwa na samaki.
eh. Ah, samaki hiyo ni jioni.
Hiyo ni lunch unakula kuku, jioni unakula samaki.
Eh,
Hey, unaishi kama mfalme bwana.
sema ni mfalme. Unajua vitu ambavyo nimefanya kwa hii Kenya. Sidhani kama kuna msanii ameshafanya hizi vitu.
Kweli.
Eh,
Unaona kama nataka kuwa na watoto wangapi na madam? Anaitwa nani kwanza?
Brenda.
Anaitwa Brenda. B, mnataka kuwa na watoto wangapi na B?
Kwa sasa hivi wacha jaribu na mmoja kwanza.
Tuanze na moja.
Mama mmoja.
Na ni gharama, sijui kama umejiandaa.
Najua ni gharama lakini tunavumilia. Tunavumilia. Eh.
I hope umejiandaa vilivyo.
Mm.
Sawa sawa, so tutaenda tule, tunywe.
Mm.
Uzuri mimi na wewe hatutumii vinywaji vikali.
Mihadarati.
So tumesema tutakunywa juice.
Eh.
Juice, eh?
Mm.
Sharubeti.
Sabar, sabar.
Sharubati.
Eh.
Sawa sawa. So guys, that's it. Nimeenjoy sana
Aha.
kubonga na huyu msee. Poa sasa. Piga story na yeye amenibamba sana.
Mm.
So thank you so much for tuning. This has been the Netwalking TV and I am Jacquey Nyaminde alongside
Stevo Simple Boy, Dragon of Africa. Wow.
wow. Nilikwambia hii show yetu si malizana.
Kumega ama kukula.
So leo nimekuleta hapa Wakalusi yenye iko hapa Kasarani, just almost opposite Kasarani Police Station.
Mm. Ah.
Samaki ndio iko mbele yetu wapendwa, mboga za kienyeji, kachumbari na bila shaka ugali naye pia yuko hapa present. So bon appetit.
Kumegemege.
Tumege sasa.
Mm.
We nini lifanya ile group yenyu ya Cute Boys?
Ah, so unajua Kitu Pesa Association ilikuwepo lakini ikadidimia.
Mbona mko mnajiita cute boys? I mean, I'm not saying that you're not cute, but
Ilikuwa aha. Mhm. Sema kila mtu alikuwa na talent. Mimi nilikuwa na talent ya kuimba, Asambua ilikuwa na talent ya comedy. Sasa hatungeweza
Ah, okay.
kuendelea.
Na mbona mko mnajiita cute boys?
Sisi tulikuwa cute.
Mlikuwa bado mko cute.
So kila mtu anakuwa nisema kila mtu aende afuate njia zake.
Oh. Wajua mara mingi tukiona
Mm,
show za wasanii
mm,
saa zingine mashabiki kwenda overboard.
mm.
Akuja kurukie, akushike mali ya stahili. Ni nini umeshai kufanyiwa kwa show ukashtuka?
Kwanza kuna club lilienda.
I like this.
Nakwambia zile vitu kwa nilifanyiwa.
Wacha. Walikufanya lap dance.
Wasichana, wasichana.
Walikudansia?
So
Ile lap dance ile hivi.
hiyo next tunaitwa kuswera.
Walikusweria?
Waliniswera.
Allah.
Alafu wengine wanadansa na chupi.
Na chupe. Hiyo ni club gani hiyo? Iko wapi? Ndo nisiende.
Nakwambia
Niambie ndo nisiwahi enda huko.
usanii kuna Kuna uzuri na kuna ubaya.
Kweli.
Sababu vile vitu kunaweza kuwa unafanywa hata mzee akiona nashtuka.
Anashtuka. Madamu wako hajawahi kusikia vibaya zile za yeye, mimi sifurahii vile madem labda wanakushika kwa clubs?
Nilimwambia mama usanii achana nayo. Weka tu kwa nyumba. Ni kesi kama unataka kazi, kama unataka kazi Wakenya watakupatia kazi. Lakini mambo ya usanii ni mambo mengi.
So muitangi kwa show zako akuje?
Saa zingine namuitanga
Leta tu. Whatever it is, well leta tu. Hey, hizi chipo zinakaa poa. Hizi ni chipo za Calvo. Lazima nikule hizi. Ah, bas. Asanta. Rogers. Wakalusi Fish Palace. So kujange show zako?
mara moja moja.
Kwa saa zingine unamwalika na kuja. Oh. So unasema mademu alikudansia nini? Waliswero. Walijiswero kwako. Ukafurahia?
Nakwambia pale kama una roho ngumu unaweza kuwekelewa kesi ya kubaka na hujabaka mtu.
Unakuja baka mtu. Allah. Cool. Mimi sana nataka ukule uenjoy. Hata mimi sasa nimeshamaliza maswali. Sasa ni kukula.
So mko na maswali, kama mko na maswali nyeti inaibuka. Mnasema.